Vitendo vya ukatili kwenye jamii vimetajwa kuchangia ongezeko la matatizo ya afya ya akili, hivyo kuhitaji wadau maendeleo ya jamii kushirikiana na serikali katika kampeni zake za kutoa elimu kwa wananchi kutambua chanzo cha matatizo hayo na kuchukua tahadhari. Hayo yamebainishwa na wataalamu mbalimbali wa afya ya akili wakati wa kongamano la kisayansi la afya ya akili na ukatili lililofanyika katika Chuo cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kujadili nafasi ya tafiti mbalimbali katika kutatua changamoto hizo ambazo zinaelezwa kukithiri kwa kiasi kikubwa nchini.
Kuna maeneo ambayo yana takwimu ziko juu, hasa kwenye ukatili kwa ujumla wa kijinsia ambapo iko katika kanda ya Ziwa ukizunguka, lakini pia kwenye masuala ya ukatili wa watoto tunafahamu kuna mikoa ambayo inaongoza kama Manyara, Arusha, Dar es Salaam na mingine.
Dr. Samuel Lukindi Koki ambaye ni bingwa wa magonjwa ya afya na akili MUHAS ameeleza kuwa kutokana na tafiti zinazoendelea kufanyika, tatizo la afya ya akili umekuwa ukichangia hali ya watu kujiua, huku kaimu makamu mkuu wa chuo cha MUHAS Profesa Bruno Sunguya akieleza jitihada za chuo hicho katika kufanya tafiti zenye kuleta matokeo chanya kwenye jamii.
Kuna vitu ambavyo labda kama nchi na wadau tukifanya kushughulikia masuala ya changamoto za afya ya akili huenda ikasaidia kupunguza ukatili ambao tunauona, watu kuuana, watu kupigana na mambo ya kubakwa.
Kongamano hili tulikuwa na wawakilishi wa bunge ambao tunaamini kwamba wao ndio watunga sheria ambao wanaweza kutusaidia sasa kupeleka mbele mawazo ya kisayansi na ya kitafiti kwenye kutengeneza sera ambazo zitakuwa ni bora kwa ajili ya kututoa hapa tulipo.
Dalili za mtu mwenye tatizo la afya ya akili zikawekwa wazi, huku baadhi ya washiriki wakieleza umuhimu wa makongamano hayo katika kutatua changamoto hizo.
Kwa mfano kuna changamoto za afya ya akili, kwa mfano kama msongo au tunasema stress. Mtu akishaelewa kwamba namna gani ya kujua kwamba nina stress au namna gani ya kujua kwamba nina msongo mkali wa mawazo na nifanye nini, anaweza mwenyewe kwanza akaanza kuvifanyia kazi. Hapo naongelea changamoto hazijafikia kuwa ugonjwa. Maana kuna magonjwa ya akili na kuna changamoto za afya ya akili. Kwa mtu akishatambua zile changamoto alizonazo na labda kama amepata labda mafunzo au amefundishwa au kuna namna tu ameelewa, anaweza akaanza yeye mwenyewe kuzifanyia kazi. Labda nisiweke mambo, nikiwa na tatizo nisikae nalo mwenyewe, niongee na mtu kama labda mtu amenifanyia jambo sijalipenda, nifanyeje nisije nikawa nakasirika mpaka sasa ikaleta shida kwa watu wengine.
Kwa majina naitwa Peter Msinde, ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho daktari katika Chuo Kikuu Muhimbili. Maoni yangu kuhusu hili swala la unyanyasaji au ukatili wa kijinsia, moja kwa moja naamini kabisa haya makongamano ambayo yanaendelea kufanyika pamoja na hilo kongamano ambalo wizara imeliandaa, sasa ni muda mwafaka wa wizara, wasomi mbalimbali pamoja na washikadau mbalimbali ikiwemo mashirika mbalimbali ya kimataifa, mashirika ya dini na mashirika ya kijamii kuweza kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha hili tatizo linatokomezwa, kwa sababu tukiangalia namna ambavyo tatizo linaanza, linaanzia katika ile ngazi ya chini kabisa ya kijamii ambayo ni familia. Kwa hiyo nguvu.
Naitwa Witness John, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa udaktari katika chuo cha St. Francis. Kwa maoni yangu, makongamano kama haya ya kisayansi kuhusu afya ya akili yanasaidia sana kuleta mwamko kwenye jamii, kwa sababu kama tulivyojifunza leo kwamba watu wanaopata waathirika wakubwa wa matatizo ya akili ni wanawake na watoto, na hiyo inatokea kwa kufanyiwa vitendo vya kikatili, kushuhudia au kusimuliwa. Na wamesema kwamba hivi vitendo vya kikatili watu wanaweza kujifanyia wenyewe, wanaweza wakafanyiwa na mtu mwingine au vikatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri tukaendeleza nguvu kubwa kwenye kusambaza uelewa kwa jamii kupitia makongamano kama haya na mengine zaidi, ili watu wajue ni kwa kiasi gani hii hali imekuwa ya hatari sana na jinsi ambavyo tunaweza tukaizuia ili kusaidia kupata jamii ambayo ni salama kwa.
Kwa maisha yetu.
Naitwa Given Sam, ni mdau wa mambo ya afya ya akili chini ya Mental Health Tanzania au Akili Recipe ambayo ni online platform ya kuadvocate kwa ajili ya masuala ya afya ya akili. Kupitia kongamano la afya ya akili na masuala ya ukatili wa kijinsia, naona ni jambo zuri ambalo linabidi lifanyike mara kwa mara kwa sababu jamii inapata uamsho niseme, kwa sababu jambo likiongelewa mara kwa mara ndo akilini watu wanapata kwamba linabidi action ifanyike. Kwa hiyo kupitia hizi kongamano nahisi itakuwa ni hatua nzuri kuleta mabadiliko katika jamii, pia katika sera au pia serikali nayo itaona kwamba hii sehemu inahitaji jicho la makini zaidi, especially kutoa hizi huduma za counseling kupitia bima. Naona ni jambo la muhimu kwa sababu watu wengi wanahitaji counseling, lakini bima haiwaruhusu kwa sababu ya bei kubwa za counseling.
Kauli mbiu ya kongamano hilo la kisayansi limebeba ujumbe usemao kutatua changamoto za ukatili na afya ya akili Tanzania.